Wakazi wa Lamu wamehimizwa kupanda miti kwa wingi na hasa mikoko katika sehemu zilizokatwa mikoko msimu huu wa mvua ili kuzuia mmomonyoko wa udongo katika fuo za bahari pamoja na kuongeza sehemu za samaki kuzalia.
Maafisa wa shirika la misitu katika kaunti ya Lamu wakishirikiana na shirika la kibinafsi la Wetland wameweza kukongamana eneo la Mokowe jeti ya zamani kwa shughuli nzima ya upanzi wa miti. Ni shughuli ambayo imeshirikisha wakazi mbalimbali wa Lamu, ikiwemo pia viongozi, wanasiasa pia wamejitokeza kuweza kushiriki siku hii ya kupanda mikoko, kwani mikoko zaidi ya nusu milioni inatarajiwa kupandwa katika kipindi hiki cha msimu wa mvua. Na kwa mengi zaidi tutaweza kuungana na baadhi ya wale wanasiasa kadhalika maafisa hawa kutueleza swala hili la umuhimu wa mikoko.
Hii miche tunapanda sehemu ambazo ziliweza kuathirika, sehemu ambazo ziliharibiwa na El Nino, sehemu ambazo ziliharibiwa na utayarishaji wa chokaa enzi hizo za nyuma kidogo, sehemu ambazo pia zimeharibiwa na wakataji mikoko haramu, kwa sababu hatuwezi kuwa kila mahali wakati wowote.
Mikoko kwetu ndo asilia kama jamii ya Lamu, unakuta tumezingirwa sana na mikoko, na mikoko inasaidia samaki. Sisi kama watu wa Lamu sana sana uchumi wetu ni samaki, na samaki wanakuwa sana kwenye area za mikoko na wanapata rutuba, maanake mikoko ina rutuba maalumu ya ambayo inafanya samaki wakue zaidi.
Kwa hivyo mimi wito wangu, first I want to appeal to the county government. Hii upandaji wa miti yote kwa jumla, mikoko na miti ya kawaida ni muhimu na ni lazima serikali ya Lamu na serikali nyingi sana za Kenya yetu iweze kutenga pesa, ugawanyaji mzuri na kuweza kuhakikisha miti imeweza kupandwa kwa wingi kabisa.
Lamu hii ndio nini yao, their main source of livelihood. And it's the county yenye wanakubaliwa kutumia hii rasilimali either kwa kukata ili kujengea nyumba, either kukata ili kutengenezea vitu. Na tunaona ni muhimu kuwa yes, maybe si kwa kiwango kubwa, lakini kwa sababu inatumika pia kuna ile umuhimu wa kupanda zile sehemu ambazo zimeharibika. Tumeona sehemu kama za El Nino zimefanyika, kuna mahali imekufa, so ni muhimu kusaidia. Na sisi kama wetlands pia tumefanya ile, tunatumia ile inaitwa CBMR, Community Based Ecological Mangrove Restoration.
Mwanasiasa unajua ni kiongozi wa jamii. Wale jamii wana mtazamo wao sana, wanasikiza kiongozi wao. So ndio maana nasisitiza mwanasiasa yoyote mwenye ambaye anaomba, tunaomba kura sahihi, na hata walio mamlakani ni vyema kuhimiza upandaji wa miti na kusisitiza amani, kwa sababu wale watu ambao tunawaongoza kwa sababu watatusikiza sisi. Tukiwapotosha wao watapotoka, lakini tukiwaonyesha njia ya sawa, tupande miti kwa sababu ya hii na hii na hii, tuweze kulinda amani, basi wale watatusikiza.
Naam, katika zoezi la leo zaidi ya mikoko 2000 imeweza kupandwa katika eneo hili la jeti ya zamani ya mikoko, lengo kuona kwamba wanazuia maji ya bahari kupanda na kufika maeneo ya mijini. Ni zoezi ambalo limewahusisha pia wanafunzi kutoka maeneo ama kutoka shule mbalimbali za kimsingi kushiriki zoezi hili, na lengo kuu inalenga kuona kwamba vijana wanainukia na maadili ya kuwa kupanda miti, kupanda mikoko ni jukumu lao kwa minajili ya uchumi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.